Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Leo hiki ni kipindi maalum cha Wizara ya Utalii. Nawaletea ziara ya Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro akitembelea banda hili la maliasili. Sasa hivi hapa niko nje ya banda, lakini nimeelezwa waziri ameshafika. Mimi simsubiri waziri hapa wizarani, bali namfuata kule kule mheshimiwa waziri aliko, alafu nitakuja naye huko nazungumza naye kidogo kidogo, baadaye tutaingia naye bandani. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri, unaonaje tu kwanza mandhari ya maonyesho yenyewe ilivyo hata kabla hatujafika bandani kwako?
Mandhari ni nzuri, unavyoingia tu unaona ule utofauti.
Tangazo, tangazo, tangazo. Woiso Original Product Company ni
Ndio.
Kwa ni mandhari nzuri na mandhari ya kuvutia sana, ambaye inamfanya mtu apende kuja kutembelea maonyesho ya Sabasaba.
wauzaji na watengenezaji mahiri wa bidhaa mbalimbali kama vile sofa za majumbani na maofisini, sambamba na malighafi zote za kutengenezea masofa, viatu vya shule na maofisini vilivyotengenezwa kwa ngozi halisi ya ng'ombe, kama vile malighafi zote za kutengenezea viatu, mashine, ngozi zote, soli na kadhalika, mapazia ya ofisi, majumbani na vifaa vyake, maturubai, vipuri vya maegesho vya magari.
Kwa hiyo kila banda unaona limetengenezwa vizuri, wamepaka rangi vizuri, lakini matangazo, hizi flip overs zote zinafanya kupendeze zaidi, na watu ni wengi leo. Naona leo siku ya Jumamosi, lakini watu wamejitokeza kwa wengi hapa kuja kufurahia haya maonyesho makongwe zaidi hapa Tanzania.
Na tukija kwenye mabanda yako ya utalii, ni moja ya vivutio vikubwa sana huku ndani, lakini pia tulikuwa tuna suggest kuna kitu kinatakiwa kifanyike zaidi ili kuhamasisha zaidi utalii wa ndani, yaani watalii pia sisi wenyewe tuongoze kuwa watalii kama wenzetu wa Afrika Kusini. Nini zaidi unadhani Mheshimiwa Waziri kinaweza kikafanyika kuibua na kuinua ari ya utalii wa ndani?
Inabidi tuongeze hamasa kwa Watanzania kwenye swala zima la utalii. Inabidi tuongeze swala la utangazaji na hasa kutangaza packages, kwa sababu sio kwamba Watanzania hawajui kwamba kuna Serengeti, wanajua, isipokuwa sasa kichwani mwao wanajua ili utembelee Serengeti lazima uwe na mahela mengi kweli kweli. Kwa hiyo tukicreate zile packages maalum kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya wazawa, kwa ajili ya wazalendo, wakaziona kwamba ni manageable, itasaidia pia kuongeza hamasa. Kwa hiyo niwaombe tour operators wajitokeze kutengeneza packages kwa ajili ya locals. Walifanya vizuri sana Disemba mwaka jana, hoteli zote Serengeti, Ngorongoro, Manyara zilijaa. Sasa tuendeleze ile, kwa mfano packages za Mikumi, Saadani, Mkomazi, sehemu ambapo unaweza ukaenda na kurudi au ukaenda ukalala siku moja mbili. Na hivi juzi tumezindua utalii wa faru pale Mkomazi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukawaona faru kutoka Mkomazi, na Mkomazi ni mbuga ambayo imekamilika, maanake ina big five wote. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane na vyombo vya habari, tushirikiane na sekta binafsi katika utalii pamoja na serikali ili kuhakikisha kwamba tunainua utalii wa ndani.
Shikamoo.
Marahaba, wewe unaitwa nani?
Alina.
Anila. Unasoma darasa ngapi?
La nne.
La nne. Shule gani?
Huru wasichana.
Uhuru Wasichana. Hongera sana. Na wewe?
Aisha.
Anisha.
Aisha.
Aisha, unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Shule gani?
Uhuru wasichana.
Hongera sana. Umekuja na mama. Huku mnakuja kuangalia nini huko?
Wanyama.
Wanyama. Mmeshawaona?
Ndiyo.
Mmeona wanyama gani?
Simba.
Simba,
Nyani.
nyani,
Chui.
chui,
Nungunungu.
nungunungu. Katika hao nyinyi mmempenda mnyama gani? Mmempenda mnyama gani? Mmempenda katika hao?
Simba.
Simba. Na wewe?
Kobe.
Kobe. Ah, basi lazima nipige picha na nyinyi watoto wazuri. Lazima nipige picha na nyinyi.
Haya, huyo ndo waziri mwenye dhamana. Wananchi hawa walikuja toka asubuhi, wanataka wamuone waziri wao, na ni waziri wa watu, anapiga nao picha.
Lazima nipige picha. Ndio. Nashukuru sana.
Yeah.
Haya, asanteni sana.
Haya.
Una mkakati gani wa kuongeza utalii? Una mkakati gani wa kuongeza utalii?
Asante Mheshimiwa Waziri. Sisi kama Bodi ya Utalii tuna mikakati mbalimbali ya kuongeza watalii, sana sana Kwa mfano tulivyokuja kwenye maonesho haya ya Saba Saba, tuna hamasa tuko kwenye mkakati mzuri kwa ajili ya watalii wa ndani kuhamasisha wapende vivutio vyao vya utalii na kuvienzi, na pia watumie fursa mbalimbali za vitu walivyonavyo kiuchumi na ajira. Okay.
Yaani hiyo ndio mkakati.
Kushirikiana na wadau wetu mbalimbali. Sisi kama serikali kuna mikakati ya kushirikiana na wadau kwenye matukio mbalimbali, kwenye michezo, kwenye matamasha yaliyopo.
You connect those tamashas, those events with the local
Tourism.
ndio utawapata kirahisi. Mtu ambaye anakwenda kwenye tamasha, huyo anapenda outing.
Ni kweli.
Is an outgoing. Kwa hiyo is a potential customer. Haya.
Asante mheshimiwa.
Hapa ndio TTB. Ndio wale rafiki zangu eh?
Wao rafiki zako.
Ah, mnaendeleaje rafiki zangu?
Vizuri, shikamoo.
Eh.
Karibu.
Mbona wewe hujavaa tawa, wewe hujavaa tawa na leo ni siku ya tawa?
Sisi tunatangaza vyote. Haya ambayo TANAPA leo. Kwa tuna promote vyote.
Lakini leo ni siku ya tawa, sio?
Ni kweli kabisa.
Leo ni official tawa. Haya bana. Nataka kuwasalimia.
Karibu sana.
Ehe.
Chuo chetu cha Taifa Utalii NCT.
Hao ndio wasomi hao. NCT. Yuko wapi daktari? Atakuja. Haya bwana, akifika msalimieni sana. Haya, asante.
Kwa hiyo hapa kama umeweza kuona tupo kisekta, masuala ya utalii pale bodi na hapa chuo. Sasa tunaingia mtaa wa idara ya Malikale.
Chuo ndio hiki tu peke yake.
Kuna na vyuo vingine vipo, vyote vipo, vyote vipo.
Pasiansi. Ah, sawa. Haya, kila laheri.
Haya, karibu sana.
Karibu mheshimiwa. Shikamoo. Ya, hii ni idara ya mambo ya kale na shirika la makumbusho ya taifa. Kama unavyofahamu mheshimiwa, Tanzania imejaliwa mali kale za aina tofauti tofauti na makabila zaidi ya 120. Kwa hiyo tunazo rasilimali tele. Hapa tunachofanya tunaonyesha namna ambavyo watu wanaweza kujiajiri kupitia sekta ya mali kale, kama vile kutembeza wageni katika maeneo ya mambo ya kale, kujiajiri vijana wanaweza kuajiri namna hiyo, kuanzisha matamasha ya kumbukumbu. Tunakushukuru kwamba na wewe umetuunga mkono kwa kuanzisha Maji Maji Serebuka, lipo linaendelea na mengine mengi ambayo yanaendelea, lakini vile vile wapo wanaofanya utafiti na kuchapisha makala mbalimbali katika soft copy na hard copy wanauza. Lakini vile vile kuna kuanzisha makumbusho, tunazo makumbusho binafsi nyingi kama pale Bagamoyo, Simiyu na nyingine, lakini vile vile kwenye kukarabati na kuhuisha majengo ya kihistoria, kuyafanya hoteli, makazi. Mfano mzuri ni hoteli ya Mikindani ambayo ilikuwa boma la Mjerumani, sasa hivi ni hoteli ya kitalii. Kule Iringa tunalo boma ambalo sasa hivi ni makumbusho, lakini vile linatumika kama duka la zawadi na hoteli. Karibu mheshimiwa. Kwa hiyo tunahimiza wananchi wabadilishe hizi rasilimali kutoka kwenye zilivyokuwa zimelala tu zitumike kwa ajili ya uchumi.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante, kazi iendelee.
Na inaendelea mheshimiwa.
Karibu waziri. Mimi naitwa Agnes Gidna, ni muhifadhi kutoka Makumbusho ya Taifa. Na Makumbusho ya Taifa mwaka huu tumekuja na vitu vingi. Tunaanza na hili la chimbuko la binadamu. Na hapa hasa tunaangazia teknolojia ya mwanzo kabisa tunavyoongelea mambo ya viwanda, kwamba walikuwepo watu ambao walitengeneza zana za mawe zinazoonekana, na hizi zana hasa ndo teknolojia tunayojivunia sisi leo hii. Zana hizi ukiziangalia zinabadilika muda unavyokwenda, kwamba miaka milioni 1.8 walitumia zana za aina hii, lakini hitaji linapotokea kwenye jamii yao, basi walikuwa wakibadilisha zana na wakileta kitu kipya. Haya mabadiliko yapo hata leo. Tukiangalia tulianza na simu gani na tuko wapi hata sasa. Lakini tunaona kuanzia miaka 200,000 iliyopita binadamu wa leo wameanza kutengeneza hizi zana za viwanda. Tunaona wameanza kutengeneza vyungu, tunaona wameanza kutengeneza basket na mpaka kutengeneza chuma. Kwa hiyo tunaposema chuma, hii ndio asili, na tunaposema chuma tunazungumzia viwanda. Kwa hiyo teknolojia ya chuma ilianzia kwetu. Tunaonesha process yote ya chuma kama unavyoona mpaka kuzalisha jembe, kisu. Lakini kuna wakati Tanzania ilikuwa inazalisha pesa zake yenyewe. Kilwa karne ya 11 tunaona coins za Kilwa. Haya yote yamehifadhiwa Makumbusho ya Taifa, lakini tunatoa elimu hii kwa watu kwamba tulitoka huku. Lakini pia mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya fuvu hili maarufu la Zinjanthropus Ambayo makumbusho imejipanga kualika wadau kutoa mada na program mbalimbali. Vingine tunaonesha vitu ambavyo vinapatikana makumbusho kama viungu vya Muungano na vitu mbalimbali, kwamba jamii ije kutembelea makumbusho kuona hivi vyote. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante mheshimiwa.
Na kwenye maonyesho haya tumekuja kutoa elimu ya ufugaji nyuki, tunatoa elimu ya kupambana na migogoro kati ya wanyamapori na binadamu, lakini pia tunatangaza kongamano letu la kisayansi ambalo tunategemea kulifanya mwaka huu mwezi wa 12. Karibu sana.
Asante. Kongamano la kisayansi linadili na nini? Kongamano la kisayansi linadili na nini?
Lina nini na nini?
Linadili na nini?
Linadili na nini?
Aha, ni mkutano ambao unajumuisha wanasayansi wote wanaofanya tafiti zao katika masuala ya uhifadhi wa wanyamapori, mimea na magonjwa ya wanyamapori. Na theme yetu kubwa ni hii, Wildlife Research for Enhanced Biodiversity Conservation and Livelihood Improvement. Lakini pia ndani yake tuna sub theme kama 12 ambazo ndio zitakusanya watafiti kutoka kwenye hizi theme tofauti tofauti.
Hongereni.
Karibu, tutafurahi ukiwa mmoja wa washiriki wa conference yetu kwa ajili ya kujifunza.
Asante. Haya. Asante sana. Asante. Asante sana.
Mheshimiwa, hawa wameleta na ile asali ya nyuki wadogo ambayo wamekupa zawadi, ni nzuri sana.
Wadogo. Okay. Asante. Ndio inasema ni dawa.
Ni dawa.
Haya, asante sana. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jambo.
Jambo.
Karibu.
Habari za Kunduchi?
Safi.
Yale makaburi mmeshayatunza?
Makaburi afande, tupo kwenye mchakato wa kuyatunza. Ukarabati utaanza mwezi wa 8 hapo. Ndio.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hii picnic and campsite naona kuna nyani wengi.
Kuna ngedere afande.
Mtafanya picnic na ngedere? Sio watu wavuruga sana?
Hamna. Hamna, ni friendly tu. Ni watata tu kinapofika muda ambapo wanaona watu wanakula, sasa ndizi na chakula ndo wanaletaga sumu, lakini zaidi ya hapo ni wako very friendly.
Sawa. Asante sana.
Na tumekuja hapa kutoa elimu juu ya uhifadhi wa wanyamapori na shughuli mbalimbali zinazofanywa na wizara kupitia idara ya wanyamapori. Kama serikali, idara ya wanyamapori kazi yake ni kuandaa sera, sheria na kanuni na mikakati mbalimbali ambayo itasaidia kuelimisha wananchi juu ya hifadhi ya wanyamapori Tanzania. Lakini vile vile tumekuja na nyara mbalimbali ambazo tunawafundisha wananchi kuongezea uelewa, hususan labda wanapokuwa kule kwenye maeneo yao wakakuta nyara kama hizi waweze kuzijua na waweze kutoa ripoti. Hapa tuna meno ya tembo, lakini haya ndio tunasema yaliyosafishwa. Lakini vile vile hapo nyuma kuna meno ya tembo ambaye ni tembo meno makubwa ambayo huko zamani miaka ya 70 au tembo walikuwepo. Na baadhi hapa tuna haya ni meno ya viboko, na hilo hapo ni fuu la kiboko. Tunajaribu kuonyesha baadhi ya wanyama ambaye ni hatari lakini ambako wako nchini kwetu. Lakini hapa vile vile tuna ngozi ya mamba, na hapa tuna ngozi ya simba ambaye imechakatwa, ambaye inaweza kutumika kwa shughuli mbalimbali kama kwenye urembo. Na hapa vile vile tuna ngozi ya chui.
Jambo afande. Salama. Karibu katika meza ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Tuko katika maonesho haya kuwaeleza wananchi fursa ambazo ziko katika tasnia ya wanyamapori. Na kwa sasa tunachokihamasisha zaidi ni ufugaji wa wanyamapori. Kwa kuwa tumeanzisha bucha na ili bucha ziweze kufanya vizuri ni lazima wanyamapori wafugwe na watu kwenye maeneo yao. Lakini pia tuna maeneo yetu ambayo tunafanya utalii wa picha kama Luila Zoo, kuna Pande Game Reserve, Selous, Kijereshi, Mpanga Kipengere, Kilwa, nayo pia tunawahamasisha wananchi kutembelea. Karibu waziri. Mheshimiwa, tuna zawadi pia kwa ajili yako.
Leo gari litajaa hili.
Asante kwa kututembelea.
Asante sana.
Mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa, mimi naitwa Mande Likwepa, Ni rais wa shirikisho la mchezo wa bao. Mheshimiwa, tunaomba tukukaribishe uangalie kidogo mchezo wa bao na upate historia fupi kwa nini tuna mabao mawili haya makubwa.
Mimi mchezaji wa bao.
Ni mchezaji wa bao.
Hili nalijua.
Na tutaomba pia ushike angalau kete hata ucheze kidogo tu uoneshe mfano.
Unaona, nalijua. Na nilicheza.
Ndio. Kwa nafasi yako inabidi ucheze hili kwa sababu hili tukupe na historia yake kwa nini tuna bao la aina hii. Hii hapa.
Mimi naondoka.
Uondoke. Maana hapa lazima uondoke.
Lazima nipige lile jumba.
Piga tu, piga tu.
Hili lazima nile hili bwana.
Piga tu. Piga. We huwezi kuacha eh?
Ili siwezi kuliacha.
Litakutokea puani. Nakaribia kufa.
Mimi nakumaliza.
Naona.
Sina huruma mimi.
Na ni kweli, nimeona.
Mimi mtu mbaya bwana.
Mtu mbaya. Jamani, katakata zote bwana. Katakata zote.
Yaani hapa sasa napumulia mashine. Hapa tumpige hii, tumuondoe kwenye mstari.
Sawa.
Bado tumsafoketi.
Tembea tu.
Nitembee.
Usijikwae tu.
Nitafute safari.
Tembea lakini usijikwae.
Yaani nimekupiga pini.
Hapa limepigwa pini kwa kweli, maana nikisema vinginevyo hapa umenipiga pini. Ila sasa naomba waandishi, kama rais anafungwa, maana huyo ni rais wa bao, akifungwa msiandike sana. Rais wa bao afungwa bao 7-7.
Hawa ni tumbusi wale wanaopatikana maeneo ya nyasi na miti ambayo inakuwa scattered. Ni ile jamii kubwa ya tumbusi na chakula chao kikubwa ni mizoga, tofauti na tai. Tai huwa ana uwezo wa kuwinda, lakini huyu anakula mizoga tu, ndio chakula chake. Anataga mayai moja mpaka mawili na anaatamia kwa muda wa miezi miwili. Ndio. Kwa baada ya kuatamia anaangua vile vifaranga na anakaa navyo kwa muda hata wa mwaka mpaka miaka miwili. Anavifundisha jinsi ya kuwinda. Baada ya pale vinaweza kujitegemea. Sawa. Kwa hiyo wanapatikana kanda kaskazini kwa wingi. Mbuga ya Serengeti ndio wanapatikana kwa wingi. Hata maeneo ya Mikumi watu wapo.
Sawa. Asante sana. Na pale pia tuna tausi. Nimemuona. Ndio, nimekuja kumuona Simba.
Jina langu naitwa Matabarwa Ernest Mgendi. Nafanya kazi Hifadhi ya Taifa. Tumekuja kuwaonyesha wanyama ambao ni urithi wetu pamoja na watoto wetu na wajukuu, na tunahimiza watu kutembelea Hifadhi ya Taifa na mapori tengefu ili kuendelea kuvitunza viumbe hivi. Simba kwa ufupi wa Simba anaishi miaka 15 hadi 25 na anazaa mtoto mmoja hadi watano na anakula nyama. Kwa siku hawa tunawalisha lita kilo 15. Leo wamekula kwa wawili kilo 30. Lakini wanyama simba wanaolishwa kwenye zoo wanaishi kwa muda mrefu kuliko wanyama wanaokaa porini. Hii ni kwa sababu ili kupata chakula wanatumia nguvu nyingi kuua mnyama. Chukulie kumuua mnyama kama nyati, lazima na yeye ataumia. Kwa hiyo hawa ambao tunawalisha wanaweza wakakaa hadi miaka 25, lakini wale wa porini wanakaa hadi miaka 18 wanakuwa wameshazeeka. Lakini pia simba ni marafiki wa binadamu kwa sababu tunakaa nao. Ndio maana tumefika hapa na tunawaona na hawajaleta tatizo lolote. Na Yanga hawataweza kuwa na urafiki. Asante.
Wapenzi watazamaji, ndani ya banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii nimekutana na Miss Tanzania wa sasa hivi, atanitambulisha jina.
Naitwa Rose Manfere, ni Miss Tanzania 2020 2021.
Hebu tueleze kidogo umeona nini ndani ya banda la utalii? Shika mwenyewe.
Kwa kweli nimeona vitu vingi sana ambavyo kwa kweli Tanzania yetu imebarikiwa. Kwanza kwa kuanza kule nilipotoka, nimeona meno ya tembo, nimeona ngozi za wanyama. Kwa kweli ni vivutio vikubwa. Lakini pia hapa niko kwenye banda ambalo linaelimisha jinsi ya kutunza misitu, lakini pia kujiajiri kutokana na hiyo misitu, kwamba kuna uwezo wa kuwekeza kwenye misitu kwa kuweka nyuki, kutengeneza zile beehives na kuweza kurina asali na tukapata ajira sisi kama vijana. Kwa jamani, kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye mabanda Saba Saba, lakini pia hasa hasa hapa kwenye rasilimali tofauti. Nimeona mambo ya kale, nimeona vitu vingi sana ambavyo kweli nimeweza kuwa pleased navyo.
Asante. Na wapenzi watazamaji, Miss Tanzania mwenyewe ni mrembo kweli, na ukiwa na roho ndogo hizi nguo za kimisimisi unaweza ukapata tabu kidogo, lakini ndio hivyo.
Asante sana.
Asante sana.
Nimekuja leo mahususi kabisa katika maonyesho haya ya Saba Saba na hasa katika eneo hili na mabanda haya yanayomilikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, ili kuweza kutoa hamasa na kuwaambia Watanzania wajitokeze kwa wingi sana kuja kutembelea maonyesho ya Saba Saba na hasa banda hili la Maliasili na Utalii ambalo limesheheni aina zote za wanyama ambao unaweza ukawaona. Hapa tupo kwenye banda la simba, tumeona simba wawili hapa, lakini tumeona chui na wanyama wengine wengi tu. Sasa hii tunajaribu kuambia Watanzania, baada ya maonyesho haya ya Saba Saba, twende sasa kwenye mbuga zetu za taifa, tuweze kutembelea mbuga hizo na hatimaye kuwaona wanyama hawa ambao ni vivutio. Isije tu ikawa ni watu wa nje wanakuja kuona, sisi wenyewe ambao ndio wamiliki wa rasilimali hizi hatujaweza kuona na kufurahia. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote tuendeleze na kudumisha utalii wa ndani ili tufurahie kuwaona wanyama hawa ambao ni maliasili zetu. Utalii wa ndani unahitaji uelewa hasa kwenye nini kinapatikana kwenye mbuga hizo, lakini muhimu zaidi ni gharama ambazo zinatokana na safari hizo. Wengi ukisema mtalii wanajua kwamba ili utalii lazima uwe na fedha nyingi sana. Kumbe sio kweli. Gharama za utalii hasa zile zinazohusiana na serikali ni rafiki sana. Kwa mfano, kwa Mtanzania kutembelea mbuga kama Serengeti au kwenda Ngorongoro unalipa shilingi 10,000. Hiyo ndo kiingilio pale. Lakini kwenye mbuga kama Mikumi unalipa shilingi 5,900. Unaona, ambayo kila Mtanzania anaweza akamudu hiyo gharama. Sasa 5,900 sijui ni bia ngapi? Inawezekana bia moja mbili. Kwa kila Mtanzania analiweza hilo. Na mle ndani sasa taasisi zetu kama Ngorongoro, TANAPA na wengine wamejenga mabanda ya kulala kwa bei nafuu sana. Zinaanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 100,000, zinapanda taratibu. Kwa hiyo unachagua unataka kulala wapi. Lakini pia kuna tented camp. Lakini mbuga nyingi zinafika kwa usafiri wa umma. Ngorongoro unaweza kufika kwa basi. Fika kwa basi maana unalipa shilingi 10,000, unalipa na gari la kukushusha kule chini. Ukitaka kulala Ngorongoro unalala pale Karatu. Kuna guest house za kawaida. Nayasema haya ili Watanzania wajue kwamba tusiwe na dhana kwamba utalii una gharama juu sana. Hapana. Yule juu ni kwa wale ambao wenye uwezo wanataka kulala kwenye hoteli za kifahari na chukue zile Land Cruiser ambazo zina wanakaa wawili watatu tu, lakini kwa sisi ni kawaida. Mbuga kama Mikumi, unaposhuka basi pale umefika kwenye gate. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale na mle kuna banda za bei rahisi sana. Kuna mpaka bila accommodation za shilingi 28,000 pale Mikumi unazipata. Kwa hiyo tunahamasisha sasa Watanzania wote tupende kilicho chetu, tupende utalii wetu, twende mbugani tukatalii. Na msimu wa utalii ndio huu sasa umeshaanza. Malikale halijaachwa. Kama mkiangalia sasa, Makumbusho ya Taifa imefufuka na inafanya kazi nzuri sana. Kila wikiendi Makumbusho ya Taifa pale kuna matukio yanaendelea. Lakini kila wikiendi kuna gulio linafanyika pia. Kwa hiyo Makumbusho ya Taifa imefufuka na inafanya kazi nzuri sana kuliko kipindi chochote kile. Na haya maeneo ya Malikale pia yamegawanywa kwenye taasisi zetu. Kuna baadhi ya maeneo Malikale wamepewa TANAPA, baadhi ya maeneo Malikale wamepewa Ngorongoro, kuna baadhi ya maeneo Malikale wamepewa TAWA, kama kule Kilwa, Kilwa wamekabidhiwa TAWA.
Tayari unaona sasa Kilwa sasa hizi inafanya vizuri. Kwa hiyo tuna mkakati huo na tumeshaanza. Maeneo yote haya ya makumbusho ya Malikale yanaenda kufufuka. Iringa ile ya Mkwawa imefufuka sana kwa sababu TANAPA wanafanya kazi nzuri. Hapa Magomeni, nyumba ya Mwalimu Nyerere wamekabidhiwa TANAPA. Ukiiona imefanyiwa ukarabati na watu wengi wanatembelea. Kwa hiyo makumbusho ulikuwa unajua na Malikale ile ya zamani sasa hivi imebadilika kabisa. Matamasha mengi yanayofanyika Tanzania, ndugu zetu wa makumbusho na Malikale wamekuwa sehemu ya hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja kivingine na tunaendelea vizuri sana.
Kitendo, wapenzi watazamaji, cha Mheshimiwa Waziri kutuhudumia kinaonyesha yeye ni mtu wa watu, anahudumia wananchi hapa ndani ya banda la maonyesho ya utalii Sabasaba. Asante sana. Basi Mheshimiwa Waziri wetu kuruhusu mimi namalizana na hiyo video.
Bodi ya Utalii ni taasisi muhimu sana kwa sababu utalii ni biashara na biashara ni matangazo. Kwa hiyo matangazo ya utalii yanafanywa na TTB hapa Tanzania. Tunaposema performance ambayo tunayo nzuri, sisi ni wa saba barani Afrika kwenye performance ya utalii. Lazima tutambue kwamba TTB wamefanya kazi nzuri na wanaendelea kufanya kazi nzuri. Tulichokifanya safari hii, tumefanya mabadiliko kidogo pale ya uongozi ili kuleta chachu. Ni kama timu ya mpira. Unajua wachezaji wa mpira wakifika muda fulani lazima wabadilishe waingie wengine hata kama ni mzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumeweka pale, tumebadilisha ili kuleta chachu zaidi. Lakini tumeongezea bajeti yao maradufu. Bajeti yao iliyopitishwa safari hii imeongezeka maradufu ili waweze kupambana kukuza utalii wa ndani na wa nje. Kwa hiyo tunategemea mambo ya COVID yakiisha, bodi ya utalii itafanya vizuri zaidi. Yes.
Kabla ya kumaliza kipindi chetu, wapenzi watazamaji, naomba niwape tangazo moja kubwa na la muhimu. Mimi mnaoniona hapa, mtangazaji wako Pascal Mayalla, nimekuwa mtangazaji kwa miaka zaidi ya 30. Sasa nimefika mahali nimekuwa mtu mzima. Itafika mahali nitastaafu, lakini kosa ambalo watangazaji wazuri wanalifanya, unatumikia utangazaji maisha yako yote, ukija kuondoka kunakuwa kuna watangazaji wengine wazuri kama wewe. Sasa mimi nimeamua kujitolea katika miaka yangu miwili mitatu kabla ya kustaafu, naanza kupika vijana kuwa watangazaji. Sasa wapenzi watazamaji na haswa wazazi mnaoangalia, huko nyumbani kwenu kuna watoto wenu ambao hawana kazi, kuna watoto wenu wako idle, kuna watoto wengine hawajapata elimu nzuri sana. Kuwa mtangazaji sio lazima uwe na elimu sana, kuwa mtangazaji sio lazima uwe umesoma sana, kuwa mtangazaji sio lazima uwe na vyeti. Kuwa mtangazaji mzuri lazima uwe na kipaji. Sasa kuna watu wengi wana kipaji lakini maskini hawajui kwamba wana kipaji. Yaani unacho kipaji cha utangazaji lakini hujui kwamba una kipaji. Sasa ili ujue kama una kipaji ama hauna, mimi Sabasaba hii kwa siku tatu zilizobaki nitakuwa natoa training ya kukupima kama una kipaji. Sasa wale watoto wote ambao hamna kazi, wazazi, kama mna kijana yote hata kama amesoma kitu fulani lakini amekosa kazi, kupitia utangazaji na kama una simu janja unaweza ukajiajiri mwenyewe kama mtangazaji. Haswa baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuruhusu vitu vyote kwenda online bila malipo yoyote, basi kila Mtanzania mwenye kipaji cha utangazaji nampa fursa ya kuja kumfanyia screen test hapa Sabasaba, alafu kumtest kama ana fit kwenye utangazaji na muingiza kwenye darasa, anaanza kujitegemea kwa kutengeneza hela zake na sio kukaa idle ama kukaa nyumbani bila kazi. Kwa hiyo kuanzia kesho unatakiwa kufanya, mwambie baba au mama, tunaomba kwenda Sabasaba. Unaingia humo ndani utakuta kuna banda limeandikwa PPR Studio, unasema nimekuja kufanya test, ila kabla hujaja chukua namba hii. Kabla hujaja chukua namba hii 0754 270 403. Piga ili tukupe maelekezo unatakiwa uje na nini kufanyiwa screen test ya utangazaji. Unaweza ukajikuta una kipaji maskini wewe ulikuwa hujui. Kuna mtu anajikuta amesoma accounts, hamna kazi ya accounts, kumbe ana kipaji cha kitu kingine kizuri zaidi kuliko kile alichosoma. Hii sasa ninakupa fursa ya kukupa ushauri na saa namna gani utajiajiri na bila kutegemea ajira, kwa sababu ajira ni changamoto. Kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kuanzia kesho njoni kwa ajili ya vipaji.
Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.
Jane Chazi,